Nani? Wewe unanishika mkono tena nani jamani? Mama, mimi sijapiga chapa. Mungu, moyo wangu usiuchukue. Moyo ustopishe kidogo kwenye azimio.
Wakiwa na shida wananiita mganga eh.
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini.
Shoga yangu, hivi unajua kama mwanao ni mjamzito?
Ana mimba?
Sasa unachoshangaa ni kitu gani? Kwamba hujui au? Na mimba yenyewe ni changa sana. Ila kinachonisikitisha, hii mimba sio ya mwanaume anataka kumuoa.
Tume.
Ndugu yenu ana matatizo makubwa sana. Hii ndiyo maana halisi ya kusema binadamu wabaya. Huyu huyu Bakanja, huyu huyu Bakanja, mmemchukua mtoto wake. Basi mngemwacha hata mzazi huyu.
Samahani mkuu, ni akina nani hao?
Waja wabaya sana. Walimchukua mtoto wenu wakamficha mbali sana, ila mlishangaa tu mkamkuta ndani.
Kashishi kajua kunizalilisha mi mama yake, kajua kunifezesha mi mama yake.
Nisikilize, nisikilize Mama Kashishi.
Ah.
Nisikilize. Mama Kashishi, hivi unavolia unataka kuwapa faida watu. Maji yakishamwagika yazoleki. Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize basi kwanza. Kweli ni aibu. Na mimi nimezungumza na Kashishi. Hiyo mimba asisubutu kumpa mwanaume mwenye huo ujauzito. Na kizuri zaidi, kesho ndo siku wao wa kwanza wa ndoa. Na nimemwambia ampe Bwana Sultani vizuri zaidi ya vile anavyoweza yeye.
Ni kweli kabisa mkuu. Kiukweli tumemtafuta mtoto ndani, yani in short, yani mazingira yote ya ndani pale tumemaliza, lakini cha ajabu tunashangaa mtoto anatoka ndani anaelekea nje, wote tukabaki yani tumestaajabika.
Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Wachawi walikuja kumchukua mtoto, ila kwa bahati nzuri nguvu za ajabu zilikuja kusaidia, na ndipo mkuu wa wachawi akaingilia kati na kuja kumchukua mtoto wenu mwenyewe. Mmesema mmesikia kelele, na mlipofika mkamkuta huyu yuko chini anakurufuka.
Ndiyo mkuu.
Basi alipigwa na kitu kizito, maana alibahatika kumuona mchawi akiwa amemchukua mtoto wake, na ndipo mchawi aliamua kumpa adhabu.
Mkuu, tunakuomba mkuu, tusaidie, tuko chini ya miguu yako, tusaidie ndugu yetu apone mkuu.
Kashishi namjua mimi yule mwanangu, kichwa chake ni kibovu, aelewi kabisa yule.
Mama Kashishi,
Yaani kantia aibu mimi jamani.
tayari mzigo umeshakuwa kwetu. Umenielewa? Yaani fedhea haiji kwako tu, hata kwangu somo wake. Nimemweka Kashishi ndani muda gani? Leo ije kujulikana Kashishi ana mimba tena ya mtu mwingine. Ili swali inabidi tulibebe kati ya mimi, wewe na mwanao. Ukianza kujiliza saizi na kusema Kashishi ana kichwa kizito, mwenye kichwa chepesi hapa ni nani?
Sawa basi mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Zingatia Mama Kashishi.
Sawa, nimekuelewa.
Hii siri ni watu hawa.
Watatu.
Sitaki kufezeka mimi mtaani.
Inabidi ifanyike tiba, ambapo kuna vitu vinahitajika: jogoo mwekundu na mazao 7 ya nafaka, na tiba yake inatakiwa ifanyike siku ya Jumanne saa 7 mchana, na tukichelewa hapo huyu tutamkosa.
Mkuu, na vipi kuhusiana na mtoto wetu?
Bakanja. Mtoto wenu yupo katika msitu mzito, Na ili kumpata huyo mtoto Bakanja mpaka mama yake atapopona ndio anaweza kwenda kumfuata huyo mtoto.
Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Wakifanikiwa kitenge mwanga na ua.
Zulea, katika maisha yangu yani sipendi kusikia neno linaloitwa uchawi. Yani in short, mchawi namchukia kweli kweli.
Yaani mimi ndo nashindwa hata kuwaelewa. Sijui wanapata faida gani hawa wachawi.
Wapate faida gani? Upuuzi tu. Ila sema nini? Nasikilizia hiyo siku ya tiba ifike. Nitaongea na ule mzee anionyeshe huyo mtu katika TV yake. Na nikimjua namkata kichwa hadharani.
Mara nyingi huwa hawasemagi kwa sababu wanaogopa kuvunja ujamaa. Au ukiambiwa aliyefanya hivyo ni baba yako mzazi, utafanyaje?
Lakini kweli, maana hata mshangazi wako unaweza kuambiwa labda ile anafanya mambo ya ajabu, lakini bado ukaendelea kujilimbwasa naye na ukajikuta umelala kumbe umelaliwa.
Basi ndio hivyo. Hapa tutafakari jinsi gani ya kumsaidia Sada.
Okay, basi tuondoke.
Wakifanikiwa kitenge mwanga na ua. Weupe jua limezama, mwana jini kachelewa. Weupe jua.
Anasubeto pisne deran kuga.
Mpenzi jini, jini, jini.
Karibu.
Kwa nini haujaniita nije kukusaidia kufua?
Sikutaka kukusumbua kipenzi. Hata hivyo, nguo zenyewe ni chache tu.
Hata ingekuwa nguo moja. Mimi ni mpenzi wako Sultani. Napaswa kukufanyia kazi yoyote iliyo mbele yako mfalme wangu.
Samahani.
Sawa, naomba nikusaidie.
Sawa.
Fumba macho.
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, jini. Mpenzi jini.
Fumbua.
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini.
Hajabu.
Kawaida tu.
Anasubeto pisne deran kuga toye हम जरा आसए।
Mr. Uzandu.
Mr. Uzandu, hebu acha usiniharibie kazi.
Naweza hivi?
Acha.
Sasa kama mimi umenistopisha nisiharibu kazi yako, na wewe kwa nini hutaki kunistopisha mimi nisiwe naendelea kufuatafuata wewe mkaka eh? Na mimi nilisema kwamba mtoto kapotea, wewe ndio unahusika. Do you see? Jana baada ya kufika tu mtoto kapatikana.
Tena cha ajabu eti mtoto ambaye katekwa karudi ana biskuti. Nikamwambia mjomba naomba. Kumbe alikuwa mdogo. Kwa nini? Kwa nini unapenda kutesa mtoto wa watu? Haya leo tena kapotea, umemchukua. Wewe mbona unakuwa hivyo wewe baba, mbona unakuwa una huruma? Mimi naumia jamani.
Alafu Mr. Uzandu, hivi kwa nini kila mtoto wangu anapopotea swala ni mimi? Kwa nini?
Bo. Hasa mimi sijui. Kama mtoto kwa mama hayupo anakuwepo wapi? Kwa baba. Na wewe imethibitisha babu wewe ndio uliomteka. Jana baada ya kuja kukwambia likakusuta. Ukaenda kufanya, ukaenda kumrudisha mtoto watu. Haya leo kapotea. Sasa leo kama unataka kumrudisha, utamrudisha mtoto na zawadi. Nimemnunulia mjomba wangu. Ayo, anavaa anasema hii utampa. Kama unataka kumrudisha, umpe hii. Nyie mnapenda kuwatesa masingomaza. Mnawazalisha watoto, alafu kwenye kulea mnamlea mtoto tu. Mama watu mmemwacha eh. Yule mama anateseka maskini ya Mungu. Mdada alikuwa mzuri yule. Alikuwa chombo kipindi kile namfukuzia mimi kabla ya kupata wewe. Mrudishe mtoto bwana. Mama anaumia, analia. Nimekwambia tangu jana, kama mtoto unamtaka, tafuta fasihi fasaha, ongea nao wale mamlaka ya masuala ya watoto, wanakupa mtoto wako. Wewe vipi bana?
Nitakupaka rangi unajua.
Wewe unipake rangi, mrudishe mtoto. Alafu naongea sasa hivi niko serious. Mimi kama kamanda wa FFI, sio FFI ndio kina nani? Niko serious, mrudishe mtoto. Tofauti na hapo tutajiona sisi ni wabaya. Ah, kumbe ilikuwa kwako, sijakuwa nao. Mrudishe mtoto. Unabukwa. Una. Iangalie, isuse, iangalie, isuse, iangalie, isuse.
Hey, we Mr. Uzandu, yo Uzandu we. Hey, we Mr. Uzandu, yo Uzandu we. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme. We Mr. Uzandu, yo Uzandu we. We Mr. Uzandu, yo Uzandu we.
Sasa ni nani huyu msamaria mwema aliyenifulia mie nguo zangu? Sasa kama yeye kweli ana roho ya kufua, si angefua na boksa zangu au kisa zimetoboka kati? Angefua boksa zangu ningemwona kweli wa maana. Oh. Inawezekana akawa Abu Mtengwa huyu. Kwa sababu gani? Abu Mtengwa anaweza akafanya tukio la kichawi akiwa posta huku linatendeka. Kwa 90% huyu atakuwa Abu Mtengwa, kwa sababu haiwezekani kafulia sabuni ya unga. Abu, lakini mdogo wangu sasa alikuwa anafua pale muda sio mrefu. Itakuwa kanifulia. Sio kweli. We muda ule tu kafua kutoka kule mpaka afika huku nguo zote. We hapana. Jamani, geto letu mie na mdogo wangu Sultani kuna sikia sauti ya kike. Ya nani? Yuko na demu. Mwenzangu leo anatoa ukwiru. Sasa ngoja achafue shuka. Alafu mama kaenda wapi mpaka amepata uhuru wa kumuingiza demu humu? Mimi hata siku moja sijawahi kuingiza demu. Yeye bwana anaingiza demu. Anachukulia ananiweza au ndo yule jini wake hajaingia mlangoni, kaingia kwa kupitia kwenye dirisha, sijui juu ya bati. Sauti yake nyororo kumbe. Ana sauti ya mahaba huyu jini. Jini waite. Nani? Wewe unanishika mkono tena nani jamani? Mama mimi sijapiga chapa. Mungu, moyo wangu usiuchukue. Moyo ustopishe kidogo kwenye azimio.
Wakiwa na shida wananiita mganga eh.
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali We mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Anapenda mifupa na meno ana gego. Mwali mwali we mwali kigego. Anapenda mifupa na meno ana gego. Mwali mwali we mwali kigego.
Maisha ni mfano wa kitendawili,
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego.
na kila kitendawili kina jibu lake, na kama utampa jibu ambalo sio sahihi, mtegaji huomba mji. Ukimpa mji ambao hautaki, kwa mfano kama Tanga, ibidi umtafutie mji aupendao. Basi ukipatia kumpa mji aupendao, naye atakupa jibu la kitendawili chake.
Unamaanisha nini mme wangu?
Na maanisha ni kwamba mtoto wetu ameshakuwa na kesho ndio ndoa yake. Kwa maana yake tumeshaweza kutegua kitendawili chao, ila nakuona una hofu. Sasa sijajua ni pressure ya shughuli au ni nini.
Hapana mme wangu, sio hivyo.
Kumbe ni nini sasa?
Naona ndoa yenyewe hata maandalizi ya kutosha mme wangu. Naona kama namtupa mwanangu kabisa yani.
Tunamtupa kivipi? Ndoa ni ndoa tu. Kinachotakiwa tuhalalishe, ubani upite, shughuli ishe, tuseme alhamdulillah, basi Mungu amepokea, ameisha. Nini kinachotakiwa kingine?
Sawa mme wangu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego.
Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Wakifanikiwa kitenge mwanga na ua.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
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 Samahani mganga kwa kuingia kwenye himaya yako bila kupiga hodi,
Umekosea.
na ndio maana nimetanguliza samahani.
Una shida gani?
Sasa ni shida yangu naifahamu.
Kuwa najua sidhani kama ningekuuliza.
Shida yangu ni yule aliyolala pale kilingeni.
Una shida naye ipi?
Unajizima data, unajitoa ufahamu, huijui shida yangu mimi na yule mgonjwa pale, eh? We ufahamu kweli? Sawa, nina shida naye mimi, naomba unikabidhi. Sikiliza nikwambie, mimi we mganga nakujua. Laiti kama angekuwa yule ni mzee au ana sura baya kaa nyani, ungenikabidhi mapema sana, sababu nakufahamu. Lakini kwa sababu amelala pale piskali, mtoto mzuri, mrembo, mbichi mbichi, mteke, lazima utaweka kipingamizi.
Mbona mimi sijafikiria huko?
Uzani kama unafikiria huko, asio kujua wewe kama malaya ni nani. Wewe ni malaya na hauna unachokifanya pale zaidi ya najua mimi. Sitaki nikuumbue kwa pua, nipe tu yule mgonjwa niondoke naye. Maneno mengi siyahitaji. Wewe huna shida ya kumtibu tu, una mambo mengi, eh? Wewe shida yako nyingine unataka kumnania au nakosea?
Unanitusi sio?
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, Hisi